السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumwogopa Allah Jalla wa Ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika khutba ya Ijumaa iliyopita tulielezea juu ya umuhimu wa kujitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaeleza kwamba miongoni mwa sifa za almuttaqun, wacha Mungu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala, yunfiquna amwalahum, wanajitolea mali zao kama alivyosifia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al Imran alipokuwa akitaja wasifu wa Mungu, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu wanajitolea mali zao wakati wa furaha na wakati wa madhara, wakati wakiwa na kingi wanajitolea kwa mujibu wa kile wanachokimiliki, na kadhalika wakati wanapoishiwa wakawa na ukata hawaachi kujitolea katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Na kadhalika tukaelezea thamara zinazopatikana katika kujitolea. Kadhalika tukaelezea ubaya wa ubakhili, mtu kuzibakhilia mali zake, namna Allah alivyowadhamu watu hawa na kuwasema vibaya katika Qur'an, akisema katika sura At-Tauba, wale ambao wanazibakhilia mali zao siku ya kiyama zitachomwa mali hizo, kisha watachomwa nazo wao katika mapaja yao ya uso, kadhalika katika migongo yao na mbavu zao. Kisha Allah atawaambia kwa kuwatweza watu hawa kwamba haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mkiyalimbikiza katika mali zenu, fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni yale mliokuwa mkiyalimbikiza. Kwa hiyo tukaelezea katika siku hiyo, siku ya Ijumaa iliyopita, mambo kama haya, na leo ni mwendelezo wa hutuba hii. Leo tutaangalia katika kisa ambacho ni ajiba alichokielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaeleza katika hutuba iliyopita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojalia fakr na umaskini kuwa ni mtihani kwa yule ambaye amempa mtihani huo Allah jalla wa ala, na kadhalika ukwasi na utajiri ni mtihani kwa yule aliyepewa jambo hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapeni hayo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa miongoni mwa mitihani ambayo mtu anaweza akapewa ni kupewa utajiri katika mali zake. Allah akamfungulia sehemu katika mali au sehemu katika upande wa dunia yake, akafungukiwa asnaf mbalimbali za mali, na ikawa ni mtihani kwake. Imesimuliwa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu.
Kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea siku moja kisa cha wana wa Israil, watu watatu katika wana wa Israil. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna thalathatan fi bani Israil, hakika watu watatu katika wana wa Israil, abrasa wa aqra'a wa a'ma, mtu mwenye ukurutu, ugonjwa wa ngozi, kadhalika al-aqra, na mtu mwenye mbalanga katika kichwa chake, amejaa mbalanga katika kichwa chake kiasi ambacho hana nywele, wa a'ma, na kipofu. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwatahini wao na kuwajaribu wao kwa kuwapa mtihani. Faba'atha ilaihim malaka, akawapelekea wao malaika. Faata al-abras, malaika akamwendea yule mtu mwenye ukurutu, mtu ambaye ngozi yake imeharibika kwa maradhi. Faqal, akasema kumwambia malaika huyo, kumwambia al-abras, ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani ambacho kinapendeza zaidi kwako wewe, ambacho unakitamani wewe, lau kama utapewa basi utakuwa ni mwenye kuridhika na utafurahi katika maisha yako. Kitu gani ukipewa wewe utakipenda zaidi? Qala launun hasanun, yule bana akasema napenda rangi nzuri, wa jildun hasanun, na ngozi nzuri, wa yadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nas, na liniondokee kwangu mimi lile ambalo wananiona uchafu kwalo watu, kiniondokee kitu ambacho watu wananiona kwacho ni uchafu, yani na maana maradhi haya yaniondokee. Qala famasahahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule malaika akamfuta mtu yule. Fadhahaba anhu qadhruhu, ukamwondokea yeye ule uchafu wake, kwa maana maradhi yale yakamwondokea. Wa u'tiya launan hasana, na akapewa rangi nzuri, wa jildan hasana, na ngozi nzuri. Qala fa ayyul mali ahabbu ilaik, akamuuliza tena malaika kumuuliza yule bwana, ni mali gani ambayo inapendeza zaidi kwako wewe? Qala al-iblu, akasema mali inapendeza zaidi kwangu mimi ni ngamia. Au qala al-baqaru, au akasema napenda ng'ombe. Kwa maana akawa na shaka yule mpokezi ambaye ni Ishaq, akawa na shaka baina ya ima huyu ndiye aliyesema al-baqaru au al-iblu, isipokuwa mmoja katika wawili ambao watatajwa mwanzo, kwa maana al-aqra wal-abras, mmoja wao alisema al-baqaru au alisema al-iblu. Akawa na shaka huyu mpokezi katika hilo. Waqala al-akhar qala fa'u'tiya naqatan ushara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule bwana al-abras akapewa ngamia wenye kuzaa, ngamia wenye mimba. Faqala barakallahu laka fiha, kisha malaika akamwombea dua kwamba Allah kubariki katika hawa wanyama uliopewa. Qala fa ata al-aqra, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yule malaika akamwendea yule mwenye mbalanga katika kichwa chake, amejaa mbalanga kiasi ambacho hana nywele, nywele zimemwondokea. Akamwambia, faqala, akasema kumwambia, ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani ambacho kinapendeza zaidi kwako wewe? Qala sha'run hasanun, akamwambia napenda kuwa na nywele nzuri. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qadharani an-nas, na iliondokee hali hii ambayo watu wameniona kwamba ni uchafu kwangu, hali hii iniondokee. Qala famasahahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule malaika akamfuta na yeye, fadhahaba anhu, likamwondokea jambo hilo la mbaranga. Wa u'tiya sha'ran hasana, na akapewa yule mtu nywele nzuri. Qala fa ayul mali ahabbu ilaik, akaulizwa kama yule mtu wa kwanza, ni mali gani unayopenda zaidi kwako wewe, unayopendeza zaidi kwako wewe? Qala albaqaru, akasema ng'ombe, kwa mujibu wa shak, au akasema ngamia. Fa u'tiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe wenye mimba. Faqala barakallahu laka fiha, yule malaika akamwambia Allah akupe baraka, akubarikie Allah subhanahu wa ta'ala katika hawa wanyama. Qala fa ata al-a'ma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuwaelezea wale watu watatu walioendewa na malaika, akamwendea yule kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilaik, akasema kumwambia ni kitu gani ambacho kinapendeza zaidi kwako wewe? Qala, akasema yule mtu, ayarudda Allahu ilayya basari, Allah subhanahu wa ta'ala nirejeshe mimi macho yangu, anirejeshe uoni wangu. Fa ubsira bihi nnas, Ili nipate kuwaonea watu, mimi napenda kuwaona watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala niondoshee upofu huu. Qala famasahahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule malaika akamfuta. Faradda Allahu ilaihi basara, akamrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala uoni wake. Qala fa ayul mali ahabbu ilaik, akasema yule malaika, ni ipi mali ambayo inapendeza zaidi kwako wewe? Qala alghanam, akasema ninapenda mbuzi, mimi napenda mbuzi katika mali ambayo naipenda. Fa u'tiya shatan walida, akapewa mbuzi wenye mimba, mbuzi wenye kuzaa. Fa untija hadhani wa walada hadha, wakazalishwa hawa wawili na akazaa, akamzalisha huyu, kwa maana akawa na mbuzi wengi. Qala fakana lihadha wadin min al-ibil, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelezea masahaba zake, akawa huyu ana ngamia wengi, ana bonde la ngamia, kwa maana ana ngamia wengi. Walihadha wadin min al-baqari, na ana huyu wengi katika ng'ombe. Walihadha wadi min al-ghanam, na huyu ana bonde la mbuzi, kwa maana kila mtu akapata mali nyingi, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea watu hawa katika Bani Israil, naye ni wahi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ikawa ni mauidha kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tufundishe kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu hawa ambao Allah jalla wa ala ibtalahum, aliwajaribu kwa mali alizowapa. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na hutuba yetu, tunaendelea na kisa hiki, kisa ambacho si ngano za watu wa kale, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alhadithu muttafaqun alayhi. Hadithi wamepokea mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, kwa maana kisa thabita an an-nabii sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu an thalatha min bani Israil, akielezea watu watatu katika watu wa wana Israil, alladhina arada Allahu an yabtaliyahum, ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwajaribu wao kwa kuwapa mtihani huu ambao ameuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa hiki, qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma innahu ata al-abras, kisha yule malaika yule aliyewaendea kwa kuwaondoshea yale maudhi waliokuwa nayo na kuwaneemesha kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyotaka kuwajaribu, akamwendea al-abras, yule bwana mwenye ukurutu, mwenye ngozi ambayo imeharibika, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake na shakli yake ile ya mwanzo aliyokuwa nayo. Faqala rajulun miskinun, akamwambia mimi ni mtu maskini, qad inqata'at bi alhibalu fi safari, limenikatikia mimi andao la safari yangu, katika safari yangu hii nimeishiwa, mimi ni mtu maskini, nimeishiwa katika safari yangu hii. Fala balagha li al-yawm illa billahi thumma bik, mimi sina kufika leo, hakuna kufika kwangu mimi katika safari yangu leo isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha msaada wako. As'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasana wal-jilda al-hasana, ninakuomba kwa jina la yule ambaye amekupa rangi nzuri na kadhalika amekupa ngozi nzuri. Wal mala ba'iran, na nakuomba mali ambayo ni ngamia hawa, atabalaghu alaihi fi safari, sinifikishe mimi katika safari yangu, nifike kupitia huyo ngamia au hao ngamia atakaonipa katika safari yangu. Faqala alhuququ kathira, akasema yule bana, haki ni nyingi. Hii katika maelezo haya kama wanavyosema ahlul ilm kwamba mtu yule alifanya kibri na inadi baada ya kujiwa na sura ile ya mwanzo aliyopewa, ashasahau kwamba yeye alikuwa ni mtu ana ukurutu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwondoshea hali hiyo, akamwambia alhuququ kathira, haki ni nyingi, kwa maana mimi nina majukumu mengi, nina familia mimi, nina watoto, Na mke, nina wazazi wangu, nasaidia huku na kule, kwa hiyo haki ziko nyingi nilizokuwa nazo, kwa maana siwezi masuhulia yako. Akamjibu hivyo, kama walivyokuwa baadhi ya watu wakifuatwa katika mambo ya khairat, bana kunatakiwa msaada fulani, utamsikia anasema bana majukumu ni mengi kadha na kadha, hali ya kuwa Allah anamjua kwamba anacho na yeye anajijua kwamba anacho cha kutoa.
Yule malaika akamwambia kana kwamba mimi nakujua wewe, alam takun abrasa yakdharuka an-nas, hivi wewe hukuwa una ukurutu wewe, watu wanakuona uchafu, hukuwa hivyo wewe kabla ya hapa, kabla ya hivi ulivyo?
Anamuuliza, faqiran fa'ataka Allah, hukuwa wewe ni fakiri, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa. Faqal, akasema yule mtu, innama warithtu hadha almala kabiran an kabir, hakika mimi nimerithi mali hizi kutoka kwa wakubwa, kutoka kwa wakubwa, kwa maana nimerithi kutoka kwa baba zangu, kutoka kwa babu zangu. Hizi mali kwa maana ni kwa ujanja wangu, kama vile wanavyosema baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha majibu kama haya. Na majibu kama haya aliyetoa Qarun katika zama za Musa alayhi salatu wassalam, alipoambiwa wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Akasemaje Qarun? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Qarun akasema hakika hapana vingine, hizi mali mnazoziona nilizopewa nimepewa kwa sababu ya ilmu ambayo iko kwangu. Sasa na huyu bwana akasema warithtu hadha almala an kabirin an kabirin, au almala kabiran an kabirin, nilimerithi hizi mali kutoka kwa wakubwa, kutoka kwa wakubwa, kwa baba zangu, kutoka kwa babu zangu. Faqala in kunta kadhiban, yule malaika akamwambia ikiwa wewe ni muongo katika madai yako haya, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, Allah kugeuze kukurudisha vile ulivyokuwa. Kisha akaondoka kwa mtu huyo. Qala wa ata al-aqra, akasema Mtume swalla sallam, na akamwendea al-aqra, yule bana aliyekuwa na mambalanga kabla ya hapo, fi suratihi, katika sura yake ile ya mwanzo. Faqala lahu mithla ma qala li hadha, akasema mfano wa yale aliyosema kwa huyu ambaye alikuwa ni al-abras. Waradda alayhi mithla ma radda ala hadha, na akarejesha mfano wa yale aliyosema yule, majibu yake yakawa ni kama yule wa mwanzo. Faqala in kunta kadhiban, akamwambia ikiwa wewe ni mrongo katika madai yako, fasayaraka Allahu ila ma kunt, Allah kubadilisha kugeuza katika hali uliyokuwa nayo mwanzo. Qala wa ata al-a'ma, akasema akamwendea na kipofu, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake na shakli yake ya mwanzo. Faqala rajulun miskinun, akamwambia mimi ni mtu maskini, wabnu sabilin, na nimpita njia, inqata'at bi alhibalu fi safari, limenikatikia mimi andao katika safari yangu, yale niliyofanya maandalizi ya safari yangu yamenikatikia, nimeishiwa. Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina mimi kufika leo katika safari yangu isipokuwa kwa msaada wa Allah kisha msaada wako. As'aluka billadhi radda alayka basarak, ninakuomba kwa jina la yule ambaye amekurejeshea wewe macho yako au uoni wako. Shatan atabalaghu biha fi safari, nipe mbuzi ambaye nitafika naye mimi katika safari yangu. Faqala qad kuntu a'ma, yule bana akasema mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, akanirejeshea mimi Allah subhanahu wa ta'ala uoni wangu. Fakhudh ma shi't, chukua unachokitaka, wada' ma shi't, na acha unachokitaka. Fawallahi la ajhaduka alyawma shay'an akhadhtahu lillah, wallahi mimi sitakutia uzito leo kwa kitu ambacho umekichukua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, yule malaika akamwambia amsik malak, zuia mali yako, kwa maana ni yako hiyo. Fa innama btulitum, hakika nyinyi mmejaribiwa, mmepewa mtihani. Faqad rudhiya ank, wewe usharidhiwa, Allah amekuridhia kwa kile ulichopewa. Wasukhita ala sahibaik, na kumechukiwa, wamepata machukivu wale jamaa zako wawili. Na hii inaonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanajuana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwatahini na mtihani huu. Ayuha nasu ibadallah, kisa hiki ni kisa cha kuzingatia katika jambo la kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wamefeli, ambao Allah jalla wa ala amefungulia vipato, ni kutojitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba jambo hili halipo na jambo hili halihusiki katika dini.
Na wengine wakawa na majibu kama haya ya watu hawa: muogope Allah subhanahu wa ta'ala fi malik, muogope Allah jalla wa ala katika mali ulizopewa, na ufahamu kwamba hiyo ni ibtilaa. Allah anataka kukutahini wewe kama alivyowatahini watu hawa, na wala hizo mali hukuzipata kwa ujanja wako, bali ni tawfiqu min Allah subhanahu wa fadlihi, ni tawfiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Hivyo inatakiwa utumie fursa hiyo katika kuinunua janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usibweteke katika hilo. Isaliti mali yako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haonewi wivu mtu ambaye amekunjuliwa katika mali ikawa hatasarraf mali hiyo katika kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haonewi wivu mtu huyo, bali ataonewa wivu mtu ambaye anaisaliti mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wa aina mbili ndio wanaonewa wivu. Miongoni mwa watu hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika mali kisha anaitoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Ibn Uthaymeen, ukitaka kupata faida za hadithi hii, rejea katika sharh ya Riyadhus Salihin, sharh ya Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ametoa maelezo mazuri, na miongoni mwa maelezo haya anaeleza kwamba katika hadithi hii inabidi tuchukue mafunzo na mazingatio na mauidha sisi wanadamu ambao tumeamua kuushika huu Uislamu, kwamba mali yako inatakiwa uisaliti katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila ulichokitoa ndio chako na kila ulichokitumia katika matumizi yako hicho kitakunufaisha wewe, kiwiliwili chako na familia yako na vinginevyo. Lakini usipotoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mwenye kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mali hii. Na katika khutba ya juzi tulielezea kwamba lau kama wangejua aghnia, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia katika vipato vyao, wangeisaliti mali yao katika kuieneza hii ilmu ya kisheria, kuendeleza marakiz za kiilmu katika kuwasaidia tulabul ilm, kadhalika kuwasaidia wale waliosimamia da'wa hii katika maduat. Na hili ni jambo la wajibu kwa wao kulifanya na si jambo la khiari. Lau kama wangejua watu hawa, kama tulivyoelezea katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu akisimulia kisa cha watu wawili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu mmoja alikuwa akienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuitafuta ilmu, na mwenzake ndugu yake akitafuta mali na kuchuma katika mali mbalimbali, lakini akawa na lawama na mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndugu yangu huyu yeye kazi yake ni kusoma tu, hafanyi kazi, na mimi ndo naemlisha. Akawa na malalamiko kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka turzaqu bihi, wewe huenda unaruzukiwa kwa sababu ya mtu huyu, vile unavyojitolea katika mali yako kumsaidia mtu huyu, akaendeleza kuitafuta ilmu ya kisheria na kuieneza ilmu hii, kwa sababu ndio uhai wa Waislamu na Uislamu. Ilmu ndio uhai wa miji, kadhalika ilmu ndio uhai wa watu. Pasi na ilmu watu wataangamia na wataingia katika dhalal. Kwa watu kama hawa, miongoni mwa watu ambao inatakiwa wasalitiwe mali zao kwao ni maraki za kiilmu. Hizi maraki zinatakiwa ziimarishwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wasisaliti mali zao katika hilo. Na jambo hilo watu wasije wakadhani kwamba yakizungumzwa haya basi watu waomba msaada, kwamba hawa waomba msaada, hotuba zao za kuomba msaada. La, hilo ni jukumu lako wewe ambaye Allah amekufungulia katika mali zako, na usipofanya hivyo utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mali yako uliyoichuma. Lakini kadhalika katika hadithi hii inaonyesha kwamba watu inatakiwa wasaidie watu wenye ukata na watu wasiokuwa nacho, na wala watu wasifuatwe wakaona ni kero kwamba bana kuna kitu hiki kinahitajika, msikiti wahitajika hiki, jambo hili lahitajika hiki, kuna mtu ahitajia msaada, ukaona ni kero na kuleta maneno ya kifedhuli na maneno ya kijeuri kwamba alhuququ kathira, kama alivyosema mtu huyu kwamba haki ni nyingi bana, mimi na majukumu yangu bana, na kadha wa kadha wa kadha, sasa nitahudumia mambo mangapi? Na hali ya kuwa Allah anakujua kwamba unacho cha kutoa, lakini sababu ya ubakhili uliokuwa nao utaenda kuulizwa mbele za Allah jalla wa ala kuhusu hiyo neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha wallahi mtaulizwa siku ya kiyama kuhusu neema mlizoneemeshwa nazo. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا